Jamii baadhi nikipita wanasema huyu kasusiwa mtoto, lakini baadhi wanasema, wanawake wengine wanasema da, tunashangaa mwanaume kumbeba mtoto, lakini kuna wengine wanasema huyu kasusiwa mtoto, na wengine wanasema da, tunashukuru sana mwanaume kama kubeba mtoto tujawahi kuona. Wengine wanasema ningempata mimi, wengine wanasema ah, basi wanashangaa, yani hawajawahi kuona hivyo, lakini mimi ndio nimefanya hivyo. Na majukumu ambayo nachukua mimi ni kuhusu kumsaidia mke wangu, kwa sababu kazi inakuwa ni nyingi pale nyumbani. Dada tunaye wa kazi pia, lakini pia tunaona kazi ni nyingi na mimi pia nasaidia. Kama hivi dada akiwa anapika, mimi dada nikawa nafua, mama yuko kazini, anapokuwa amerudi mama, na mimi huwa naenda kazini pia, mimi wanaingia night kwa sababu mimi nafanya kazi ya ulinzi ya usiku. Kwa hivyo ndio hivyo tunasaidiana kihivyo. Kina baba wenzangu kwamba tuweze kuwasaidia wake zetu, wala tusione aibu wala tusiogope, kwa sababu ni mojawapo ya kuimarisha ndoa yenu au nyumba yenu, na pia malezi bora kwa watoto na watu waliowazunguka watakuwa wameiga kitu kutoka kwenu, na ndio maana unaweza ukaona kwamba una watoto bora kwa sababu unaonesha jinsi gani mama anasaidiwa na jinsi gani mama mnasaidiana, ndivyo ilivyo.
Wa Afrika tuseme ni mara chache sana kuona kitu kama hiki, na yote ni kwa sababu tu tunajua kwamba baba ni mtu anayeshughulika na mambo ya nje, mama anashughulika na mambo ya ndani. Nadhani ndio hivyo, ndio utamaduni, kitu kama utamaduni wetu wa muda mrefu. Ni nzuri na inatakiwa iwe hivi kwa sababu inawezekana mama anaweza kuwa na matatizo mengine, itashindikana yeye kumleta mtoto kwenye matibabu au sehemu zingine zote ambazo ni muhimu. Sasa inatakiwa mwenzie amsaidie ili maisha ya mtoto, afya yake ni jukumu la wazazi wote, sio mama peke yake na wala sio baba peke yake. Inatakiwa wote kushirikiana.